Binafsi natokwa na machozi mengi sana ninapoitazama hii series ya Mama Yangu Kichaa. Mfano, angalia Sele anavyohangaika, mama yake wamempatia sumu, da I say, naumia sana sana. Well, usijali kuhusu review na prediction nitakupa, ila naomba sikio lako lisikilize haka ka ujumbe kafupi sana. Ipo hivi: ukiachana na Snake Boy ya Clam Vevo na Kibenteni ya Kicheche, Mama Yangu Kichaa is the best series kwa Tanzania ndani ya mwezi Oktoba na huu wa Novemba. Tafadhali jamani, kama ikitokea Dogo Sele kaomba support ya kupigiwa kura na amini kura za kuwania tuzo, basi tumsapoti sana, anafanya vyema. Kale kawivu ficha uvunguni. Kiendacho kwa mganga kamwe hakiwezi kurudi. Tuliona Kidawa alivyoshauriwa na rafiki yake kwa kupewa dawa ya kumrubuni baba mlezi wa Sele, lakini mambo yameenda mrama. Dongoso limedunda, hakajakoma, kaenda kwa mganga tena ili kutafuta dawa. Hisia zangu zinaniambia Cheupe Mangala aka Biti mfanyakazi, kwa uzuri alionao, umbo mashallah plan. Unajua lazima atavutiwa na baba mwenye nyumba na baadaye Kidawa akaambulia patupu. Kwa hili tulipe namba 1 katika prediction zetu, huenda mambo yakawa hivyo. Ila vipi kuhusu Dogo Sele? Maana yeye anawaza chips tu alizoahidiwa na Anti Kidawa. Anyway, prediction yetu ya pili, mama yake na Sele huenda akawa hajafa. Yawezekana wasamaria wema wamemuona kisha wakamkimbiza kituo cha afya. Japo upande mwingine Bailam anaweza kuwa alimbeba na kwenda kumficha au kumzika kama atakuwa kafariki kweli, maana mara ya mwisho alikuwa akilia kwa uchungu sana. Prediction ya tatu, Dogo Sele anaweza kuja kusingiziwa kesi ya mauaji endapo uchunguzi utafanyika, kwa sababu mara ya mwisho Sele alifika kwa mama yake na kumwamsha na kwa kumtikisa, hasa alipona haamki. Ukiangalia katika hayo, hebu zingatia yafuatayo. Cha kwanza, kama unafuatilia movie za kizungu, asilimia kubwa ili kutambua mauaji ama muuaji wa mwisho endapo kuna mauaji yalitokea, basi huwa wanapima DNA, yani vinasaba vya damu ambavyo vinapatikana kwenye nguo au mwili wa marehemu kwa mtu tu ambaye alikuwa amemgusa mara ya mwisho, si ndio? Then ukija hapo kwenye issue ya Sele kuweza kuhusika na mauaji, wanaweza mnasa kwa DNA au kwa maandazi watakayogundua yalikuwa yamewekewa sumu na mwisho wa siku marehemu mama yake ndiye alikuwa ameyatafuna au ameweza kula, si ndio? Na yeye alienda na mkate na soda. Hivyo basi ushahidi wa DNA utaambatana na hayo ambayo nimeyazungumza. Vile vile DNA zinaweza gongana kati ya Dogo Sele na Bailam, kwani wote waliushika mwili wa marehemu. Kama kweli atakuwa amefariki na vipimo vikapimwa, basi tutafahamu mengi zaidi. Well, kwenye video hii utapata kujua prediction review au bashiri ya matokeo yajayo kama yanaweza kutokea kwenye next episode. Pia nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Ila nakushauri kama hujafanikiwa kutazama episode ya 10 ya Mama Yangu Kichaa, halafu ukataka kufuatilia review hii, hautaelewa kabisa, utaona nyani wanacheza rede. Cha kufanya, search YouTube account ya Steve Mweusi, kisha utaona full video zote, angalia hapo, kisha njoo hapa tupate kula vinono. Maneno mengi huvunja mfupa bana. Naitwa Timothy Fimbo, karibu Kibox Media. Sasa vuta pumzi kisha twende kazi. Prediction ya 4, mara ya mwisho Steve Mweusi alifanikiwa kumwona Bailam akiwa karibu na mama yake Sele, baadaye akafukuzwa, si ndio? Hivyo kama baba mlezi wa Sele akaipeleka kesi hiyo kituo cha polisi kwa kuripoti kupotea kwa mama yake na Sele, basi Steve anaweza kuja kuwa msaada mkubwa, kwani dogo Sele anamjua na Bailam anamjua. Prediction ya 5, kama mfanyakazi aliyeletwa kimtego kusaidia kazi za ndani na kumpatia Sele huduma zake kama mtoto akafanikiwa kumrubuni baba mlezi wa Sele, basi ugomvi mzito utaibuka kati ya Anti Kidawa na mfanyakazi, na hatimaye siri zinaweza kufichuka kwa mambo yote ambayo walikuwa wameyapanga. Umeona eh? Prediction ya 6, Kama mama yake na Sele hataonekana kwa kipindi cha muda mrefu, baba yake mlezi atalaumiwa sana na Sele, kwani ndiye mtu pekee ambaye aliombwa ama alimwomba mama yake na Sele achukuliwe akaishi pale nyumbani, lakini akasema subiri, uchunguzi kidogo ukifanyika basi mambo yatakaa vizuri. Lakini mambo ni mazito, uchungu unazidi kuwa mkali kwa upande wa Dogo Sele kumkosa mama yake. Prediction ya 7, Kidawa alipokuwa kwa mganga ni kama alistuka hivi. Mimi nahisi huenda kama sio mfanyakazi kaja kwa mganga na yeye wakagongana hapo, basi baba mlezi wa Sele alikuwa nyuma anafuatilia nyendo zake ili kujua huyu Kidawa ana nia gani na mimi. Though hatujui kama ni kweli au vipi, bali tunabashiri tu huenda ikawa hivyo. Prediction ya 8, ni yupi mme sahihi wa mama yake Sele? Je, ni Bailam au mme wa mwalimu ambaye Sele anamfundisha? Bado swali ni zito sana. Prediction ya 9, tumesikia Cheupe Mangala akimwambia Kidawa ya kuwa kakosea masharti ya mganga ndiyo maana mambo hayajaenda sawa. Ikanilazimu kurudi nyuma zaidi kufuatilia episode ya 9. Je, ni kweli Kidawa alikosea masharti? Nikagundua kuwa aliambiwa hivi, bwana, inabidi umshike mkono tu, yaani wewe peke yako umshike mkono huyo baba mlezi wa Sele ambaye unampenda na si mtu mwingine. Sasa tuliona alifanya hivyo ndio. Je, sharti gani ambalo mimi nadhani alikosea? Mimi naona huyu babake na Sele mlezi ana nguvu za Mungu ambazo zinamlinda. Kama sio hivyo basi Kidawa alikosea masharti kwa kumgusa rafiki yake ile siku alipokuwa anapewa masharti kipindi wanapiga umbea. Kama alimgusa pale ikaonekana amekosea masharti, basi ndio hivyo, maana kamgusa mwingine. Haya, tukiacha hayo ni kujuze kuhusu mambo niliyoyapenda kwenye hii episode ya 10. Cha kwanza, nimependa msimamo alionao baba mlezi wa Sele. Kwa kweli Kidawa ajipange sana mpaka umshawishi awe mmeo, umejuta walahi tena. Jambo la pili, nimependa Dogo Sele anavyoigiza kwa hisia sana, hasa kwenye matukio yanayohitaji hisia. Mfano, kitendo cha kuchanganyikiwa pale ambapo mama alikuwa haamki, kafanya vyema sana. Nimependa, amefanya hisia. Yani as day continue au kadri siku ambavyo zinazidi kwenda ndivyo Dogo Sele anavyoimarika katika kipaji cha kuigiza. Jambo la tatu, nimependa uigizaji wa Kidawa na shosti yake mfanyakazi. Kwa kweli they are so charming, yani wanaonogesha series inakuwa nono na tamu haswa kuitazama. By the way, nimependa jinsi ambavyo Bailam kalia kwa uchungu kwa kutokwa na machozi ya kweli. In fact kwamba Bailam anajua sana, ameonyesha ukakamavu na ugumu wa kama mwanaume. Actually sijapenda kitendo cha Bailam kumlisha sumu mama yake na Sele. Kweli hapana, sijapenda sana. Nimeumia mno mno mno. Finally, karibu utoe maoni yako kwa kuniambia kipi umekipenda na kipi kimekugusa. By the way, usisahau kuniambia kipi ulidhani kitatokea katika next series. Dondosha prediction yako hapo chini kwenye comments. See you until the next time. Bye bye.